Ya Mungu huogopa kumkosea Mungu wake. Tuko pamoja? Mtu mwenye hofu ya Mungu huogopa kumkosea Mungu wake. Lakini ya pili, mtu mwenye hofu ya Mungu huogopa kukosana na Mungu wake. Kuna kukosana, kuna kukosea yakaisha, lakini kuna kukosana. Tunapomkosea Mungu tunakosana. Yaani utamkosa Mungu na atakukosa. Na hicho ndicho kilichotendeka kwa Adam na Hawa. Baada ya Adam kula tunda na Hawa kula tunda, wakakosana na Mungu wao. Mungu akawaacha wakawa peke yao. Kwa hiyo wakawa mali ya shetani, au shetani akaanza kuwasumbua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye hofu ya Mungu uyalinda mahusiano yake na Mungu ili yasiharibike au yasivunjike. Huyalinda mahusiano yake na Mungu wake ili yasivunjike, yasiharibike au yasivunjike mahusiano yake na Mungu. Na hicho ndicho nachokiona. Nimesema hivi, mtu mwenye hofu ya Mungu huwa anaogopa. Hivi nisipokwenda ibadani, Mungu ananielewaje? Mbona mimi ni mzima? Mbona nina afya njema? Mbona leo nina likizo? Mbona leo niko hofu? Mungu ananionaje? Yaani hilo ndio linatusukuma. Hivi nikitenda dhambi hii, kweli mahusiano yangu na Mungu yatakuwepo au nitakuwa kwenye shida? Kwa hiyo uyalinda mahusiano yake na Mungu wake. Sema amen. Kwa hiyo wazalisha hawa wa Kiebrania waliyalinda mahusiano yao na Mungu, wakawaokoa au wakaokoa maisha ya Waebrania. Walilinda mahusiano yao na Mungu, walimwogopa Mungu wao, walitunza mahusiano yao na Mungu. Sema amina. Ndiyo maana Biblia inaeleza, inasema ilikuwa ni kwa sababu walikuwa ni wacha Mungu na Mungu akawasimamishia nyumba zao. Mbona sisikia amina? Kwa hiyo wao na hiki ndicho Mungu anachokifanya wapendwa. Tunapomwogopa Mungu, tunapomhofu Mungu, huwa sisi tunapojishughulisha na mambo ya Mungu, tukajilinda, tukajitunza, Mungu anachotafuta kwetu atatusimamishia nyumba zetu, tutakuwa salama. Nataka nisikie amina. Maana ya kuwasimamishia nyumba zao, maana ya kuwasimamishia nyumba ya kwanza, aliwalinda dhidi ya ubabe wa mfalme Farao, hakuwazuru. Aliwalinda dhidi ya ubabe. Unajua mfalme, kama si ulinzi wa Mungu, sikwambie wewe umeambiwa nenda ukamuue mtu fulani, wenda, unajua, ngoja na huko nisiende, lakini nataka nikueleze kuna mamlaka wenda imetoka kwa wakuu kwamba watu hao washughulikiwe, alafu wanakuja kuona wale watu wanaishi na wapo wanaendelea, wanakuuliza wewe, kwa nini ukuwashughulikia? Alafu unasema ni kwa sababu wao ni hodari. Biblia haituambii kwamba Mungu alisema waue hao ambao wamezaliwa tena, haituambii. Lakini ni kwamba Biblia inatuonyesha walizaliwa wanaume, lakini ni kwamba hawajafa. Alafu mfalme anauliza kwa nini wanasema wao ni hodari katika kuzaa? Kwa nini watu hao wasiachishwe kazi? Kwa nini wasifukuzwe kazi? Kwa nini wasinyongwe? Kwa sababu wanaendelea kulilea taifa ambalo Israeli nani Farao alisema kama watakuwa wakaendelea wakawa wengi, wanaweza wakatugeuka, ikitokea vita wakatumaliza. Kwa mimi nafikiri ilikuwa ni kwenda kinyume na maagizo ya mfalme. Wazalisha hawa walitakiwa waondolewe kazini. Si ukweli wapendwa? Kwa hiyo Mungu ni kwamba Mungu aliwalinda dhidi ya ubabe wa mfalme Farao, hakuwadhuru kwa chochote, aliwalinda. Nyingine, kuwasimamishia nyumba. Aliwalinda dhidi ya mapigo, mapigo yote yaliyopigwa wa Misri, unanielewa? Aliwalinda dhidi ya mapigo yote waliopigwa wa Misri. Waebrania walikuwa salama katika nchi yao, Wakati wa vita wote tunakumbuka wana wa Israeli waliishi nchi moja. Mule mule Israeli kuna kaeneo kalikuwa kanaitwa Goshen. Mapigo yote ambayo Mungu aliyaleta juu ya taifa la Misri, walipigwa, ilipigwa mito, ililetwa vyura, zililetwa nzige, mito ilipigwa, lakini Mungu wa mbinguni aliwapa maji wakanywa, aliwalinda wao. Lililetwa giza juu ya taifa la Misri, lakini wao walikuwa kwenye nuru. Unacheza na Mungu, hebu mpigie makofi Mungu wetu. Aliwalinda dhidi ya mapigo yote. Hata wazaliwa wa kwanza wa Misri walikufa, lakini hakuna Mwisraeli aliyepoteza mtoto wake. Kwa nini usipigie Yesu makofi? Hivi mwenzako jirani, unasikia mji wote, tuchukulie mji wote wa Mwanza, mji wote wa Mwanza, unasikia vilio, unasikia watu wanalia, unasikia watu wanaomboleza, lakini kanatokea ka eneo fulani, wenda tuseme wenda kakisesa, kakitongoji kakisesa, kako salama. Kwa unajiulizaje? Ni kwa sababu Bwana aliwasimamia. Sema amina. Ya tatu, aliwabariki katika nchi ya Misri. Wakati wa Misri mali zao zinaharibiwa, wao mali zao zilikuwa salama. Sema amina. Mali zao zilikuwa salama. Aliwabarikia, wao walikula, wao walikunywa, wao waliishi salama. Wakati mifugo ilipigwa, wakati chakula kilipigwa, wanyama walipigwa. Unakumbuka ile mvua iliyonyesha ile mvua, maandiko yanasema hivi, ile mvua ilionyesha Misri, wale waliolicha jina, wale waliolicha jina ndio mali zao zilikuwa salama, lakini wale waliopuuzia, kwa sababu Musa alikuwa anaenda kwa Farao anaongea naye, Wamisri wanasikia, kama ni maaskari wanaenda nyumbani wanaambia familia zao, Bwana, wale watu wa Mungu wamesema hivi na hivi na hivi. Farao anadharau, Farao anasema haya, nitawapa ruhusa, lakini hawapi ruhusa. Kwa hiyo alipoondoka, Biblia inasema Mungu alikuwa amesema ataufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na hivyo Farao alipoondoka, aliondoka anamwambia nitawapa ruhusa. Alipoondoka akakaa kimya. Kwa hiyo yale mapigo ya Mungu yakaendelea kuja juu ya nchi ya Misri, mali zao zikaharibiwa, lakini Israeli mali zao zilikuwa salama.